Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute official PMTZ_, make sure kwamba unanifuata pia kupitia ukurasa wangu wa Instagram @officialpmtz_. By the way, tunajadili kile ambacho kinaendelea kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii na kinamhusu Rayvanny pamoja na kuweza kushiriki kwenye remix kadha wa kadha ambazo watu wanaona kwamba mwana mbona kama anatembelea upepo wa vijana ambao wanajitafuta kwenye muziki wa Bongo Flava. So maneno hayo pia yameendelezwa leo baada ya Rayvanny kuweza kutambulisha remix ya wimbo wa huu mwaka ambao ni wa kwake pamoja na Dayo, na nikukumbushe kwamba wimbo original wa huu mwaka umetoka siku kama 13 tu zilizopita. So jana tumeweza kuona remix ikiweza kutolewa na Rayvanny akiweza kuitambulisha kupitia ukurasa wake wa Instagram, na maoni ndipo ambapo yalianza kutiririka na kudai kwamba jamaa mbona kama anatembelea nyota za madogo ambao ndo kwanza wanajitafuta kwenye game ya Bongo Flava. So maneno hayo pia yameweza kumfikia Chui na kuweza kuwajibu baadhi ya watu hao ambao wamekuwa na mtazamo huo wa kueleza kuwa haipo kama ambavyo wanavyodhani, bali ni kuna makubaliano ambayo yamekuwa yakifanyika kati yake pamoja na wasanii hao ambao wanataka aweze kufanya remix nao. So Rayvanny ameweza kuandika hivi: "This is all stupid to short-minded people. Ningetaka kufanya nyimbo zilizo hit, ningefanya Enjoy, ningefanya I Am Single, tena hadi beat nilitumiwa na Mzee Konde. So ukiona nimefanya wimbo basi nimeamua kufanya, msifanye nianze kukataa kufanya nyimbo na vijana wenzangu wakiomba tufanye kazi. Usichokijua, ukiona nimefanya remix ya nje jua nimelipwa tena hela nyingi." So baada ya kuweza kuiona posti ya kwanza akiwa ameweza kuiposti Rayvanny, tukakaa dakika chache tu, pia akarejea tena na kuposti kitu kingine na kuandika hivi: "Taarifa kwa umma. Binafsi nimeumizwa sana na maneno ya watu, pia nimesikitishwa sana kweli kweli. Kwa hiyo mimi kama Chui kuanzia leo sifanyi kolabo wala remix ya msanii yoyote yule kuanzia leo, yani sitaki kusikia." Akashuka chini yake pia akaweka emoji za kucheka na kusema nyo, labda nirogwe, nitazichapa hadi mkufe. Wasanii tumeni mawe tuue. Rayvanny ni mtu ambaye amekuwa akizungumzwa sana kutokana na kazi ambazo amekuwa akiziachia. Amekuwa na kamfululizo fulani hivi kuachia kazi back to back, lakini pia amekuwa na hizi remix ambazo amekuwa akizifanya. Lakini ukitazama pia kwenye chapisho lake hili kuna jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine ameweza kulizungumzia na nikaona pia niweze kukupa ka ufafanuzi kidogo kwa mtazamo wangu pia, lakini pia hata wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia lakini pia ukinisikiliza, nadhani kuna kitu ambacho utaweza kukipata kwenye huu ufafanuzi ambao ninaenda kusema. Ufafanuzi huu ni kwamba amesema ningetaka kufanya nyimbo zilizo hit, ningefanya Enjoy ambayo unajua Enjoy ni ya Jux pamoja na Simba, lakini pia kuna ngoma ambayo ni ya Harmonize hapa I Am Single. Ukitazama Enjoy, Rayvanny akifanya mfano remix inatakiwa iwe kubwa kweli kweli, kwa sababu ukitazama pia ni ngoma ambayo imewashirikisha wasanii wakubwa kama Diamond na Jux. Yani ukifanya remix inabidi ujipange, inabidi uchukue muda mrefu sana kuweza kuandaa content ambayo ukipeleka kwa jamii pia inatakiwa isikilize na itambue kwamba ni kweli umeweza kufanya kitu viral, yani kitu kikubwa ambacho kitaweza kuifunika pia ile ya kwanza, kwa sababu ukizingua kwenye remix nadhani utakuwa unakutana na zile comments za watu wanasema kwamba huyu jamaa bora angeachana nayo tu, kwa sababu kitu ambacho amekifanya hakina umuhimu wowote. Lakini Rayvanny akifanya collab mfano na Dayo, hata kama hatofanya vizuri kihivyo, kuna namna fulani hivi itakuwa kuna kichaka kanamfunika ambacho ni kichaka cha jina lake. Yaani jina lake tayari ni kubwa kuliko la Dayo na halina uwiano wowote ambao unaweza ukamfanya akajilevo sawa na Dayo. Yaani ni kama vile baba Awe anataka kusoma kitabu chako huyo mtoto, hata kama akikosea, yani yule ni mzazi tu, yani kuna namna fulani atakuwa anafichwa. Lakini pia ukitazama I'm Single, yani ni ngoma ambayo imeifunika Enjoy, imemfunika Sumu. Ukiangalia kwenye upande wa mauzo, ukiangalia kwa upande wa streams na vitu vingine kama hivyo, imeenda viral kinoma noma. So angeshindwa pia kuweza kufanya, hata kama Harmonize aliweza kumtumia biti, alijua kwamba jamaa akiifanya hii kuna namna ambavyo ataweza akadondoka au akapaa na kuweza kufanya makubwa zaidi. So ukitazama pia uwiano wa majina ambayo ameweza kuyataja hapa juu kwamba angefanya Enjoy au angefanya I'm Single, nadhani hakuna uwiano wowote. Kitu ambacho Rayvanny anatakiwa kukifanya kwa sasa hivi ni pamoja na kuwavuta wale madogo ambao wanafanya vizuri na kufanya nao ngoma mpya, yani sio kufanya mwendelezo wa kazi ambazo tayari zimekwisha kupata headline, tayari mashabiki wamekwisha kuzipokea na zinafanya vizuri kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia huko mtaani. Kitu ambacho anakifanya ni kubadilisha upepo na kuvutia kwake, ambapo ni kusafiria nyota tuseme. Yani kitu changu kinafanya vizuri, wewe unataka uongezee chumvi chumvi, chachandu chachandu, kachumbari kwa mbali, ili tuonekane tunafanya vizuri wawili pia, kitu ambacho sio kizuri kwa upande wake, lakini pia kwa upande wa wasanii ambao wamekuwa wakiomba hivyo. Kuna jamaa mmoja ambaye ni mtangazaji wa kipindi alisema kwamba wasanii hawa wadogo pia wakitafutwa na mastaa wakubwa wamekuwa wanashindwa kukataa, kwa sababu wakikataa wanaonekana wanadharau, lakini pia wanaonekana kwamba hawathamini kile ambacho wameitiwa na wakubwa wao. Lakini ukitizama pia kuna namna ambavyo wasanii wanatakiwa waendeleze hao madogo. Kama mnafanya remix, basi hakikisha pia unaiupload kwenye ukurasa wa huyo jamaa ambaye unamsupport, sio kuweka kwenye ukurasa wako ambao tayari una subscribers zaidi ya 400,000, zaidi ya milioni 4, unachukua content ya mtu ambaye ana subscribers 60,000, yani bado haumsupport kwa lolote zaidi, unaendelea kumkandamiza na kujitafutia maokoto kwenye jasho ambalo tayari limekwisha kuchongwa na msanii wa kwanza. Bwana, mimi ni official PMTZ_, make sure kwamba una subscribe, lakini pia unagusa alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, nikwambie tu kwamba leo kama ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakinifuatilia, kuna comment yangu imeweza kuandikwa kwenye gazeti la Mwananchi. So unaweza kwenda kutazama ukajua ni kitu gani ambacho nimeweza kukiandika. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa 9 siku ya leo tarehe 13. Nimeweza kuachana pale mastaa mbalimbali kwenye muziki wa Bongo Flava. Nenda ukanitazame, lakini pia ukija ukicomment ukaniambia umeweza kushuhudia na kukisoma itakuwa ni unyama sana. Till next time,